Na mtazamaji, sasa tuangazie taarifa tuliyoipa kipaumbele ambapo ni Bunge la Kitaifa linatarajiwa kurejelea vikao vyake kwa kuandaa vikao maalum kujadili mswada wa fedha wa mwaka 2024.
Na vikao hivi vikitarajiwa kuangazia yaliyomo kwenye mswada huu ulioratibu kwa mapana mzigo zaidi wa ushuru kwa Wakenya.
Na mbali na kupendekeza ushuru zaidi utakaopandisha bei ya mkate na hata ushuru wa kila mwaka wa gari, mswada huu pia unapendekeza kuondolewa kwa afua ya ushuru kwa huduma za benki na ushuru zaidi kwa bodaboda.
Bunge la Kitaifa kwa mara nyingine linaelekezewa macho na Wakenya kwa kivumbi kingine cha mswada wa ushuru, mara hii ukiwa ule wa mwaka 2024-2025. Kama ilivyoshuhudiwa muda kama huu mwaka jana, mswada huu unatarajiwa kuibua hisia zaidi kutoka kwa Wakenya kutokana na yaliyomo kwenye mswada huo mpya. Kwenye mapendekezo zaidi ya mswada huu unaonuia kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 320 za ushuru, marekebisho yamependekezwa kubadili sheria kuhusu ulinzi wa data ili kuipa nafasi halmashauri ya utozaji ushuru nchini KRA nafasi ya kuweza kupata data za kibinafsi za Wakenya na biashara zao ili waweze kuhakikisha Wakenya wanakusanya ushuru kwa kila anayestahiki. Kubadilishwa kwa kipengee hiki ni muhimu ili kuhakikisha KRA inapata nafasi ya kutathmini na kutekeleza ukusanyaji wa ushuru.
There is no way you can tax a particular business or a particular activity and the impact will not be felt across many other sectors and many other industries and other aspects of society, because people, this is the economy is interdependent. I mean, we provide service to, this station provides service to some other aspects of the sectors, and so if you're taxed, then the cost will go up to the others, and the others will pass on that cost again. So it's going to make life pretty expensive.
Kwa mswada huu, afueni ya ushuru kwa huduma za benki utaondolewa. Hii ikimaanisha kuwa ushuru wa VAT sasa utatozwa kwa huduma za kutuma pesa. Mswada huu umependekeza asilimia 10 ya ushuru kwa pikipiki, wakati ambapo usafiri huu wa bodaboda umepata umaarufu mkubwa miongoni mwa Wakenya. Mapendekezo ya mswada huu yakipendekeza faini ya shilingi milioni 2 kwa mfanyabiashara anayekosa kuianisha mfumo wa utoaji risiti kwa njia ya elektroniki, yani eTIMS. Wakenya wanatarajiwa kutoa maoni yao kwa kamati ya bunge kuhusu fedha wakati zoezi hili litakapoanza. George Bati, Runinga ya Citizen.